Lakini uongo Sheikh Salum ungelimuona kama kweli vijana wako wanazuiliwa kwenda kusali sala ya Ijumaa. Yuko shekhe wa kata. Yuko shekhe wa kata ambaye pale kwenye ile kata anamwakilisha mufti, kwenye ile kata anamwakilisha shekhe wa wilaya, kwenye ile kata anamwakilisha shekhe wa mkoa. Ungelimuona shekhe wako wa kata, bwana shekhe wa kata, watoto wetu wa Kiislamu hawapati fursa ya kwenda kusali. Wewe kama shekhe wa kata ndio umepewa dhamana hii, tusemee. Shekhe wa kata ndio msemaji kwenye kata ile, shekhe wa wilaya ndio msemaji kwenye kata ile, shekhe wa mkoa ndio msemaji katika mkoa. Sasa wanasema kutenda kosa si kosa na kuteleza si kuanguka, na wajibu wetu sisi ni kujengana. Hili tayari limeshatokeza, ndio lishatokea, na wajibu wetu ni kulitengeza kiuhakika kabisa, bila kumung'unya maneno. Mahudhurio ya watoto wako shuleni kwa kweli ni mabaya, kwa kweli ni mabaya, kwa kweli ni mabaya, kwa kweli ni mabaya. Na kama tunawahitajia kheri watoto wako hawa, hili lazima tuliseme. Ni lazima wewe utengeneze utaratibu wa mawasiliano kati yako wewe na shule katika kuwadhibiti hawa watoto, ili kuwatengenezea maisha yao ya baadaye yawe mazuri. Wakifeli basi wao wamefeli, lakini jitihada ziwe zimefanyika, sio wafeli pasina jitihada alafu tunakuja tunalalamika.
We siku zote hizi mwezi mzima watoto wamefika siku 6, siku 24 hawapo, huwezi ukastuka.
Kushtuka kupo, na ndio maana mzee nimetangulia kusema hivi, kwa mwezi wa kwanza tumefungua shule tarehe 8. Watoto mimi na watoto karibu 90 na kitu darasani. Kila mtoto ana changamoto zake tofauti tofauti. Huwezi jua, siwezi kujua kwa sababu mtoto ulikuwa naye wewe nyumbani. Mimi namsubiri aripoti. Aje shuleni nimuone. Sasa wakati sijamuona, ndio ile nikachukua hatua za kuwaita wazazi ili waniambie watoto wako wapi mpaka leo.
Kwanza kunipokea kwa bashasha nzuri, nikajiona kama nimefika Kintinku sehemu sahihi, ni huyu mzee Salum.
Peaneni mikono. Tena gomvi limetokea.
Sasa nimekuja kushangaa, lakini baadaye na naomba nimuulize tu mzee Salum swali moja.
Naam.
Mzee Salum alikuwa na mtoto aliyemaliza mwaka jana anaitwa Mariamu. Yuko wapi mzee wangu?
Ametoka kidogo kenda mjini.
Alifaulu hakufaulu?
Yule sifahamu shuleni kama alifaulu ama hakufaulu.
Darasa la 7.
Darasa la 7.
Amefeli, amepasi?
Yeye amefeli.
Amefeli. Asante. Ndio jawabu alikuwa anataka mwalimu.
Kwa sababu gani? Yaani mimi baada ya kuletwa Kintinku, of course watoto wengi wengi walikuwa na njia za panya kujificha, hawafiki kwa usahihi. Mpaka walimu wangu hawa imefikia sehemu tunagombana na walimu wangu katika swala zima la kulea utoro. Nikasema hapana, utoro lazima tupambane kwanza na utoro, lazima tupambane kwanza na nidhamu. Tukikamilisha haya, hii shule itapata ufaulu mzuri. Lakini bila kutengeneza nidhamu, bila kukomaa na utoro, hakuna chochote tutakachokuwa tunakifanya. Tunalilia tuna walimu wachache, ndio sisi tupo wachache, lakini kwanza tudhibiti utoro, tudhibiti nini? Nidhamu. Mambo yataenda vizuri.
Halo, baadaye kidogo, baadaye kidogo.
Mzee wangu tulianza kupishana kwenye mtoto wake wa darasa la 7 aliyefeli yeye.
Huyo alomaliza shule.
Anakuja kwa kudonoa donoa.
Zima. Mimi na imani kabisa mzee Salum Mrisho atakwenda kutafakari kilomita 12 watoto wake kwenda kwa siku, asubuhi kilomita 6 na kurudi jioni kilomita 6, atapunguza kwenda kwenye shule ya jirani. Lakini pia walimu mmepokea maelekezo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuishi vizuri na watoto shuleni na kuhakikisha kwamba wanafata taratibu za masomo. Na tunashukuru pande zote mbili mmetupa ushirikiano. Upande wa shuleni tumepata ushirikiano, upande kwa mzee Salum ametoa ushirikiano, lakini pia
Kwa majina anaitwa Hilali William Waule, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi. Pia nimeletwa huku na Jeshi la Polisi kama mkaguzi kata na mkuu wa kituo cha polisi Kintinku. Tulipata ripoti, nilipigiwa simu na viongozi wangu kwamba nije niangalie kuna tatizo lililotokea katika shule ya msingi Kintinku, kwamba kuna masuala ya kidini kidogo yameleta shida. Kwa hiyo mimi kama mkaguzi wa kata nikaenda nikafuatilia, nikaangalia watoto ambao walikuwa wamepata matatizo ya kidini.
Nikawahoji. Walitoa ushirikiano mzuri, na pia niliingia darasani kwa watoto nikaelimisha kidogo, nikawasikiliza watoto labda kama kuna changamoto yoyote. Watoto walitoa ushirikiano mzuri. Pia niliwauliza katika masuala ya kidini kwamba watoto wanapata fursa ile ya kidini ya kuabudu. Kama Waislamu siku ya Ijumaa wanapata fursa ya kwenda kuabudu. Watoto walitoa ushirikiano mzuri kwamba Ijumaa huwa wanaruhusiwa na wanaenda kuabudu kama ilivyo taratibu. Lakini pia sikuishia hapo, nilifika kwa mzee Salum Mrisho kufuatilia kwamba labda changamoto ni nini ambayo inapelekea watoto wasio wanafika shuleni. Maana tatizo lilikuwa ni utoro wa watoto. Nilifuatilia kwa wakati huo, sikuweza kupata fursa ya kukutana na mzee Salum, lakini nilikutana na mke wake. Alinieleza kwamba watoto ni kweli siku ya Ijumaa huwa hawafiki shule siku nzima. Ila katika kuuliza kwamba sababu ni nini, aliniambia kwamba swala ni swala la kidini, kwamba kutokana na umbali wao wameona ni bora Ijumaa waitumie siku ya kuabudu kwenda katika dhehebu lao la Kiislamu. Mimi kwa sababu sina mamlaka ya kufuatilia katika masuala ya kidini, niliachia uongozi ufuatilie, lakini pia sisi kama sehemu yetu tulikuwa tunataka tuangalie kwamba hao watoto je, ile haki yao ya msingi wanaipata au hawaipati. Alikuja afisa elimu wa mkoa na timu yake kwa ujumla, tulikuja hapa pia kwa mara ya pili, tulikuja tukawauliza, lakini pia mzee Samu hatukuweza kumpata. Wale viongozi wa mkoa, afisa elimu wa mkoa alikuja akafuatilia, akaangalia kwamba kama kuna changamoto yoyote. Nadhani kwa upande wao pia waliweza kujiridhisha kwa kile ambacho likipata, kuuliza walimu pamoja na wanafunzi na mazingira yote kwa ujumla waliyaona, umbali wa watoto kutembea kwa muda mrefu waliweza kuuona. Lakini pia leo tarehe 19, Sheikh mkuu wa mkoa amekuja na tumeweza kushirikiana kufika shuleni kuwauliza watoto, kuangalia changamoto ambazo zinawapata. Nadhani wao kama viongozi wa kidini wameweza kujionea kwamba changamoto gani ambao watoto wanaipitia. Kwa mimi kama ushauri wangu nimeona changamoto kwanza ni umbali. Watoto wanatembea umbali mrefu kutoka hapa wanapoishi mpaka shuleni kama kilomita 6. Kwa hiyo ukijumlisha 6 kwenda na kurudi ni kama kilomita 12 kwa mtoto mdogo, afu ni wa kike kidogo inakuwa ni changamoto. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wanaweza kwa sababu kuna shule ipo jirani tofauti na ile kule ambao wanatembea umbali wa muda mrefu, wanaweza kaenda shule ya jirani kama itafaa, lakini pia kama mzazi ataona amelizia kwamba watoto wake waende umbali ule, sijajua, nadhani serikali itaamua jambo gani ambalo litafaa kwa watoto wao kwa ajili ya kuwasaidia. Nashukuru sana.